So Kenyans for Kenyans, how are you doing? Mc Chris Kirubi Junior here. Mimi sinaga tabia ya kuongelelea watu wagonjwa, and I'm feeling so sorry for Baby Gift. And allow me not to discuss about Baby Gift because wenye washaiona Baby Gift na macho hivi, they know Baby Gift is sick. Now, I want to talk to the mother, Gathonge, the mother now to Baby Gift. It's unfortunate that ulinitumia picha ambayo si ya Baby Gift, na hiyo picha ni ya mtoto mwingine different. And then I rushed to post na watu wengine tu kama venye walipost, na ikasemekana mtoto huyo si wako. So you personally, you owe me an apology and you owe Kenyans an apology, as I have apologized to them for maybe posting that and out of emotions, and you know you have built yourself on the platforms way time ago about Baby Gift. I never chose you. Hawa watu ndio walikuchagua, and you are not even my project. You are people's project, not me. The only issue I'm having with you is about money. 3 days ago nilikuwa nimeondokea hiyo story juu nilikuwa nimeitisha accountability, na hiyo accountability jana before tukuchangia kwa platform yangu ulisema utatoa hiyo statement ndio watu wajue pesa yenye walichanga na pesa yenye wamechangiwa for the last 6 months, just in total tujue, ndio kujue na ukweli. Wala watu wanashinda wakiuliza kwani pesa haitoshi. Baby Gift amechangiwa more than 1,000 times in different platforms and different times and seasons, kutoka watu wakienda Embu mpaka wakikuja, ukikuwa kwa live zako, all the time your number is there. Yangu tu ndio imeleta issue just because ulikuwa kwangu, na watu ambao wanakuaga na shida na mimi, now they have a chance to talk about me, which is okay. I don't have any problem with that. You can talk from morning up to morning. I don't have any issue. But Mama Gift, kindly, can you spare me the truth? I need you to clear my name about pesa. I'm a very sensitive person when it's come to helping people. I can sacrifice everything that I have. The people that I know me, kwa mafans wangu, they know me. I can sacrifice a lot. I don't even want to count what have ever happened in this journey nilijiingiza ya Baby Gift. Please come out clear and let people know that mimi hakuna pesa ambayo hujainitumia. Actually, mimi ndio nimeishi kukutumia pesa kwa sababu ya mtoto wako. Hii mambo ya kuitwa cartel, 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 and maybe I know nothing about the money. Please come out and clear that one. Mimi naombea tu Baby Gift apone. Shamelessly discussing about the kid who is very innocent, who is not in TikTok. I feel sorry about the baby. But dealing with you, I think I'm doing justice to myself. Come out and clear my name, please. Hivyo tu. Sitaki vitu mingi, hivyo tu. Clear my name with evidence. Nitolee hata hiyo statement ya jina. Si uko na namba yangu? Sinakuwaga na money in and money out. Simple. Tell them the truth. Me, I don't want to be trashed. Sitaki kushinda nikiitwa majina. I have a reputation too. I have a name that I need to protect. And kindly, let's keep on praying for that baby. The baby is sick. But mama, let people know the truth. So, Merry Christmas, guys, and a Happy New Year.